Kwamba
Nitaka niviache
Baskeli pale mzee
Shilingi ngapi? Shilingi ngapi?
Chukulia picha tena kaonyesha
Mbona 10,000 mbali sana.
Inapendeza ile nakaa pale kwenye maji ya karibu. Yaani nataka kutembea
mtu akiumba hivi aweze akazama.
sio balance imetengenezewa huko na huko, yaani kama kwenye maji inajibalance. Kuna maji sasa madogo.
Kwa hiyo yani wewe unaiendesha au anaendesha mwenyewe anayenunua?
Yaani akishakaa pale anaendelea kusukuma kwa maji ya karibu anachukua picha nyingine anatoka naenda. Nataka kutembea mpaka kule mbele. Inapendeza. Watalii wenyewe.
Wakati
Maji yamekupwa, unaona hadi jiwe hilo.
ndo nashangaa.
Maji hapa yamepungua.
Eh. Sasa nafika hivi.
Wewe, maji hapa hayawezi kuzidi. Wewe ndo Mungu.
Kwa maji bahari.
Natamani nikakute kasamaki. Mbona jiwe lipo?
Ndo jiwe, si ndo mwamba huo?
Eh.
Sifa, unakumbuka
Maji yamepungua.
mambo ya Ocean Cleft, jiografia ya form 1.
Nimesahau.
Ukumbuke?
Nimesahau baba.
Ameenda hivi. Mtoni dada, si unataka uchukue maji? Si unataka uchukue maji?
Kwa kuna watu wana ajira kabisa, wanatulia na Canon huko. Wanatulia na picha kusubiri watu.
Yaani mimi naogopa utafikiri kuna wadudu.
Hawa wadudu wanakufanyaje?
Sijui.
Watakung'ata ma?
Tuko kuangalia uumbaji wa Mungu kwa kina mtumishi Helbert, kwa sababu sisi sote ni wa mbinguni.
Helbert Mbelwa.
Kwa hiyo tumekuja kuangalia uumbaji wa Mungu aliye juu, ambaye hakuna mamlaka inayo ila mamlaka zetu zingekuwa vizuri, bahari hii tu ingeweza kufanikisha mambo mengi sana makubwa sana, kwa sababu mtu anawekeza kitu kwa ajili ya matumizi fulani,
Kwa kweli. Ni sahihi sana. Ni kweli.
Na
ila ukikosa akili
Bali yetu. Sema nyie mnaongea nyie akina nani? Tunaumia tunapoona vitu vya urithi.
anasema oh, unajua huyo hata bandarini kwenyewe anaweza kawa hajawahi kufika, anapiga tu kelele mitandaoni.
Wanafaidi wachache. Hatujawahi kufika hata bandari baharini alafu
Wale wanasema hii mwenyewe wanapiga kelele kweli, hata wenda
sema hatari.
Huku ni nyumbani kwetu.
au tuhamishie hiyo bahari hiyo tuipeleke Mbeya.